Niwapongeze sana wazazi kwa kuweza kutoa ushirikiano mkubwa sana. Sisi Wasukuma tunasema kulanga jilangile ubikumya na ulangi. Hawa walimu wanaweza wakajisifu sana, wanajua kufundisha, lakini mafundisho bora yanatoka nyumbani kwa wazazi. Hongereni sana wazazi, na ninaomba muendelee kuwaunga mkono walimu ili kuweza kuendesha programu zetu ili kuinua taaluma. Nyanguge shule ya msingi imekuwa shule moja bora sana kwenye kata yetu, imekuwa ikituongozea kwenye matokeo haya darasa la saba. Kwa hiyo hongereni sana walimu wa Nyanguge shule ya msingi kwa kazi ambayo mnaifanya, muendelee kuchapa kazi. Niwaombe tu wazazi tuendelee kuwatunza hawa watoto, bado umri wao ni mdogo, mwakani wataingia form 1 kama alivyosema Mwalimu Ngweso. Shule yetu Nyanguge Sekondari inafanya vizuri sana.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia fursa hii ya leo ambapo tunafanya mahafali ya 53 kwa wahitimu wetu ambao wako 58, wavulana wakiwa 27 na wasichana wakiwa 31. Shule tangu mwaka 1964 ambapo ilianzishwa imeendelea kutoa taaluma, na nishukuru kwa sababu tulikuwa tukifanya vizuri na kushika nafasi bora kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Na takriban kuanzia mwaka 2021 22 tulifaulisha wanafunzi wote kwa 100% na mwaka 23 tulifaulisha kwa 98.7%.
Nikiwa kama diwani, shule hii tunaweza kujivunia kwamba tumefanya kazi kubwa katika taaluma. Shule hii sasa ni shule moja nzuri ambayo tunapeleka watoto katika elimu ya sekondari kwa 100%. Walimu wanafanya kazi vizuri tukishirikiana na sisi uongozi, kuanzia uongozi wa kijiji, kata na hata wilayani. Lakini katika shule hii ya msingi Nyanguge na kuzungumzia shule zote zingine sita zilizoko kwenye kata hii, kwamba shule ya msingi Nyanguge na shule zingine zote hazina uhaba wa madawati. Upungufu wa madawati uliopo ni mchache sana. Hizi juhudi zote nimefanya kama mheshimiwa diwani kuhakikisha kwamba kila mwaka tunawapatia madawati 50 mpaka 100. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo watoto wanapenda kusoma kwa sababu ukiangalia hawaji wakakaa chini, wanakuja wanakuta madawati yapo. Pia shule hii tumehamasisha wazazi wanachangia chakula, kwa hiyo watoto wanapata uji, wanapata chakula cha mchana wakati mwingine, na wakati wa mitihani tumehamasisha wazazi wanachangia, tunaweka kambi, watoto wanakaa hapa hapa kwa ajili ya kambi kusoma, kufanya maandalizi ya mitihani yao.